So hello guys, so welcome back. This is StoryTime with Mkanda manze, tumepoteleana. It's been a month. Yeah, nilishikwa na mambo kiasi kiasi, emergency, nikakimbia home kiasi. Yeah, na nimerudi sasa, tunarudi sasa kwa story zetu sasa. Yeah, na leo nataka nipige story ya madam fulani, wengi wenu mnamjua from TikTok, mostly ni TikTok, anaitwa Loise Mwende. Yeah, mnamjua, amekuwa akiongelelea story yake, life yake na how ali give birth to a son mwenye anaitwa Karis, alipatwa na ugonjwa ya cerebral palsy. Yeah, na hiyo ndio story sana nataka kuwapigia leo. Na tutarudi I think 5 years back when nani historia, I think 5 years 6 years back, story ya Loise sasa pale ilianzia. So Loise after education yake aliendanga sasa akasomea hospitality. After hospitality akamaliza hospitality, alafu after hospitality akaanza sasa kufanya kazi za house management kidogo kidogo nini, akafanya until kama nyumba kaa tano hivi. After hizi nyumba tano sasa, akiwa kwa hii nyumba ya mwisho hii ya tano sasa, kidogo kidogo akaona kuna advertisement ya nini, advertisement ya auditions, na zilikuwa za hizi auditions za setbook. Na unajua sasa audition ya setbook lazima ukuwe available kwa kutravel juu setbooks you happen that hawezi fanya ati sasa Nairobi peke yake, so lazima ukuwe available, unaweza enda anywhere. So hii yao ilikuwaga lazima ukuwe available ku travel from Nairobi to hizi side za northeastern ama ni hizi Garissa nini huko hiyo places. Yeah, na sasa juu hapa hivi hizi kazi za nyumba zikuanga zinaleta do vizuri, na hii akaona venye at least kichele iko fiti, akaamua hebu acha niende nijaribu bahati yangu, niende pale nini, niende theater, niende nikapiga audition, alafu sasa nione kama nitaangukia. Akaenda ile theater manze, akafika pale theater. Kufika theater anapata tu pale, si unajua unapatanga majudges wako pale, unaambiwa now is your time, unaanza maneno yako. Hey, si nani Loise Jumanze alikuwa amejiaminia, akakuja akapiga nini yake safi sana, alafu akaambiwa angojee callback atashtuliwa. Akienda home hata hakukaa sana, akashtuliwa, akaambiwa ni aje Loise ya sisi tumekuchagua ukuwe amongst wenye sasa tutakuwa tuna travel na wao, so you have to join us kuja for at least hizo ma training na nini, yeah, before tuanze sasa kwenda hizo set book sasa. Ya, akatokea manze akakuja akikuwa hapo hivyo, kuna tu hawa kati yao madirectors akasema manze, na hapa tuko na Oscar. Oscar amekuwa akiplay a role ya men sana, na alikuwa na madam fulani mwenye alikuwa na play a role ya woman, so walikuwa na hiyo role yao ilikuwanga ni kama ya couple. So akaona hata huyu dem fulani hakuwaga na deliver venye sasa huyu Loise anaweza deliver, so akakuja wakatry hiyo sasa venye waliona like Loise ako much better, wakamtry kumtry naye Loise ni nani manze, Loise akaperform fiti kabisa. Wakasema ah, saa hizi hata tu consider huyu dem mwingine, tuna consider nani? Tuna consider Loise. Eh, Loise sasa si wameanza sasa kupiga ile setbook wakiwa couple na nani, na Oscar. Wanatoka wanaenda wanapiga huko, wanafunzi wanabambika. Si unajua watoto wa high school walikuwa wanapenda hiyo part ya macouple sana, na walikuwa wanaicheza vizuri sana, like wanaileta into reality vizuri, hizo mahugs, hizo makisses zenye ulikuwa unapata mpaka mko hapo high school mko mnashangilia hiyo part. Hiyo ndo part hakuna mtu alikuwa analala, ulikuwa unaweza lala everything, lakini ikifika hii part ya yenye imekuja kuwa kuna ka romance kidogo hivi, ai, ilikuwa ngumu sana kuona mtu amelala hapo, ndo kila mtu alikuwa anaamkia. Yeah, na sasa wakaendelea hivyo, na sasa wakiendelea, ule Oscar akakuja akamuuliza, hey, manze, na vile tunapiganga hii shughuli tukiwa kama sasa tuko kwa set, hakuna vile tunaweza sasa change katiba kidogo pia huku nje tunakuwa ni kama pia sisi ni macouple, sio kweli? Ai, Loise akamwambia pia mi kuna vile manze tukitokanga kwa set mi na feel ai zi Oscar kuna venye tu, but hiyo time walikuwa na date, so wakaanza anza hivi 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 hivi, 3 months later wakakuja wakadate date. Loise hakuwa amenotice that sasa unajua sasa wakidate date wameanza sasa hata kufungua chapter 1 2 1 2 nini nini, kufika fika after 3 months Loise sasa ndo anakuja na notice manze, kama nimefanya nini, kama nimepata ball. Yeah, na sasa time ana notice wamekuja wame travel back, na ku travel back ule producer wao Hiyo time hakuwapeanga do, walikuanga like wakikuja sasa, unajua walikuwa wanaendanga 3 months. Sasa wakimaliza 3 months ndo wanarudi sasa, wanarudi wanapewa do zao after the 3 months, wanakuja sasa wanatulia tulia tena, wanakuja tena after hiyo holidays. Unajua sasa hiyo ni term, after the holiday imeisha, wanarudi tena wana travel. Sasa wakikuja producer hiyo time sijui venye kuliendaenda, ni kama aliwacheza kabaya, hakuwalipanga. Wakakuja wakaenda kwa ile nyumba walikuwa wanaishi. Kufika wanapata nini? Pale landlord ndio unajua landlord alikuwa anajua hawa siwezi wafungia nyumba. After 3 months wakikuja wanakujanga na kichele wananipin, so sina pressure. Wakakuja wakakaa kaa, landlord akashangaa, siku tatu zimepita, siku nne, kwani mbona wabongi? Haya, akaona hapa zi. So siku moja wakiwa wametokea kidogo, wakirudi wanapata vifuli mbili zishasundwa. Sasa wakajiuliza, hapa tutadu what? Tutafanyaje? Wanapigia yule producer pale na yeye ni kama shaingia mitini. Hayo wakaona hapa sasa ishakuwa mbaya. So what kitu ilikuwa happen ni nini? Sasa Loise ajue venye wata juu nani hawezi enda place moja kuomba usaidizi, so lazima mmoja atafute mahali ataenda, mwingine ajue. So na nani alikuwa priority kutoka? Sasa si ilikuwa nani? Loise. Loise akaamua acha ajitoe. Na before ajitoe kuna incident ili happening. Okay, nani alikuwaga na issue ya akiwa na lot of blood ana bleed na akiwa na less blood ana faint. So I don't know ilikuwa wakati gani, ilikuwa hiyo period after wamefungiwa. Sasa nani alishikwa na hiyo nini ilimwamkia hiyo ya ku nosebleed na ku faint faint. So na najua sasa Loise hakuanga na otherwise, alafu ako na ball, ikabidi yeye amejitoa kwanza. So ilikuwa inakaa ni kama ameondokea nani? Ameondokea Oscar. Akaenda tu pale kwa mabeshte zake. Sasa ikabidi ametumia ujanja. Juu like ukiambia mtu like unaweza kama kwako ni host, watu wengi huona hapana hii haiwezi. Juu kuna kwanga na my issues ukihost msee, like kuna mtu maybe atake responsibility nini. Yeah, kuna mtu maybe unaweza mwambia juu nimekuhost manze, unaweza nioshanga vyombo, ifike mahali aone ni kama unamtumia vibaya. Yeah, na ikakuwa sasa Loise akaona hapa mimi itabidi nimekachora. Na nitakachora aje? Nitakachora rahisi. What I'll do ni ati nitaendanga tu kwa, si niko na mabeshte kadhaa au mabeshte nitakuwa na visit one by one, one by one, one by one hadi sasa nikimalizia, by the time naenda kumalizia ule beshte yangu wa mwisho nitakuwa nishapata solution ya kenye nitadu. Aya, kaanza tu anaenda kwa huyu, anakaa kaa, akiona ni kama mazoea imeanza kukaa hivi, anachomoka anaenda kwa huyu beshte mwingine, nimekuja kugotea tu nini nini, akiona ni kama huyu ameshaanza kukaa ni kama anachomoka. Ah, haikutake hata a longer period, wale mabeshte wake wote akakuwa asha exhaust mabeshte wake wote, sasa hana otherwise, kitu yenye alibaki nao ni kudu what, kukimbia kwanza moshadha. Ameenda huko kwa shosho yake. Shosho yake sasa si ashaona msichana hapa ako na ball, akakaa kaa akauliza msichana, nani kuulize, kwani hauna haraka ya kwenda kwa mzae wako na mbona hata hujakuja hujatuletea mzee, eh? Najua washosho venye hukuwa like hizi vitu wanapenda sana. Au washosho wa ocha wanapendanga like hata ukikuja kama unaonyesha hata dalili ndio mzee, huyu ndio mtu wangu nini nini. Yeah, na Loise alikuwa anasema hiyo ndio the worst mistake alikuwa amefanya. Like alianzanga alikimbilia vitu, like alipatanga ball before hata haja introduce nani Oscar ama Oscar hajamintroduce kwao. Sasa ikakuwa sasa hii story imekaa ni kama shosho anaingilia sana, na unajua Loise hataki kumwambia everything anything kuhusu Oscar juu sasa pali alimwacha na after amemwacha walipoteleana tu hivyo, so hakuna kitu anaweza sema ati hata Oscar kwa nini niko na chali yangu ako Nairobi nini, so hayuko sure what happened. Ah, sasa na yeye Loise sasa ikabidi sasa amejitoa kwenda kwa wazazi. Wazazi wakaona hii ni ngori juu sasa walikuwa na expect huyu ni mtu anafaa kuwa like juu ni mtu like hata amesoma, tumempeleka hata shule kila mahali hadi ameenda amesoma hadi course nini, hii ni kutufailisha. Wakakuwa like ni kama hawako happy nini. Ah, ikabidi tu amekuja hapa Nairobi. Kukuja si hana place anaweza enda. Alikuwa aende wapi? Si alisha exhaust mabeshte. Na yeye Oscar wapatani sasa, hakuna hata akijaribu kumtafuta hawezi mpata. Kuna katululu saa hiyo manze akaingia pale street. Street yenyewe ni pale tu Uhuru Park. Manze akakaa pale, manze akabangaiza hapo, akabangaiza akabangaiza manze. Ikatake mpaka akakuja akafikisha ile mimba around 6 months. Hii 6 months ikifika, ujue ni mtu sasa ako kwa street sasa ashakuwa amekaa saa chokora ya ukweli juu sasa nywele ishapararika juu ya kustruggle na mambo ya food nini, mwili imeenda imekuwa ndogo, alafu sasa kitu sasa yenye unaweza ona tu peke yake sasa ni mimba tu. Mzee amechapa maraundi.
Anaenda mpaka alikuwa anasema alikuwa hata anaendanga mpaka pale Nairobi Hospital, kuna kale ka flyover kako hapo. Manze anajaribu like anafikiria ku commit suicide, but sasa alikuwa anasema like nikawa watu walikuwa na notice manze huyu nikaa anataka kujiua, wanakuja wanamtoa toa hiyo base. So like walikuwa ni kama instinct zao zinawambia tu kweli. Juu alikuwa anga ameamua nikaa anataka commit suicide. Sasa unajua si alikuwa na kale katululu, kale katululu kalikuwa kashazima, na unajua pale Tao hakuna mahali anaweza sema nidungie ni nini ni ipate moto. Haya, akavumilia vumilia. Sasa hii period ya 6 months ndio ilikujanga ika happen that akipanda tu hiyo flyover, alikuwa amezoea kupandanga hiyo flyover, akakujanga akafaint. Na sasa kuna mtu hii base walikuwa wanaishingi, kuna mtu alikuwa anaishingi hiyo ploti, kukuja hii kwa hii crowd venye nakujanga, huyu amefanya nini nini, akaona hii sura anaijua, so akafanya tu kumrescue, akampeleka OC. So kumpeleka OC akapigia sister yake, walikuwa kuna before after nini after wamefungiwa nyumba, aliendanga kwa sister yake kwanza. So hapo ndio huyu msee alimuonanga. So akapigia sister yake, akaambia sister yake, ni kama nimeona sister yako na nimemfikisha hapo hospitali, unaweza kuja umcheki. So Loise hii time hakuwa anga ameamka bado after kufaint, sasa ndio alikuwa anashughulikiwa. So kuamka anapata sister yake, sister yake anamwambia, manze, mimi siwezi kuacha hapa sasa. Pali imefika, alafu condition yako sasa hii manze imekuwa tricky, itabidi tumeenda tumechill na wewe. Sasa ndio sister yake akampeleka home. Kumpeleka home, si ile katululu sasa ndio anaweza sasa itoa. Hiyo katululu ndio the only thing alikuwanga nayo yenye alikuwa anaweza alikuwa anasema hiyo tu ndio the only thing alibakingi nayo. Na ile nguo alikuwanga amevanga akiingia street. Akaenda akaboost ile simu. Kuboost tu hivi kuiwasha manze, katululu imeingiza message, imeingiza, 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 imeingiza. So unajua venye tutululu na watu tukua na message mingi venye tu ingia na bila adabu, unasikia chalalala. Ikaingiza messages mingi mpaka ikafika mahali ikajaa, ikakuwa anaweza delete. But sasa akiangalia ana notice hizi ni namba tofauti zimekuwa zikinipigia. I tried to call you, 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 I tried to call you. Ai, akashangaa huyu ni nani. Hata hakukaa dakika kidogo, ni kama sasa hizi I tried to call you zilienda back. Sasa si unajua I tried to call you, you tried to call me. Sasa mwenye alikuwa ametry ku call, sasa ndio inarudingi. Akapiga immediately. Nani amepiga manze? Anasikia sauti ya mwanaume. Oscar anamuuliza manze, mambo poa sana. Manze, kwani after tu nimekuwa msiku uliona tu nitoke hivyo? Nani naye Loise anamwambia manze, mimi sikukutoka. Si hata mimi nilidhani wewe ndio ulinitoka juu ulijua niko na ball. Akamwambia mimi manze hata sikukutoka juu uko na ball. Uko wapi sahi? Akamwambia mimi niko wapi? Niko kwa sister yangu. Ai, Oscar akakuja manze. Alikuwa anasema hata design Oscar alikujanga hata kwa amevaa viatu manze, akakuja akamwangalia. Akamwambia manze, mimi sikukutoka ngawa. Sasa ndo wakaelezeana like what happened na kenye ili happen. So Oscar akamwambia ni sasa mimi hakuna mahali nilikutoka tangu ile siku venye nili nose bleeding na nika faint, niliendanga in a coma. Na after sasa 4 months tu sasa nilianza kukutafuta, kukutafuta napata simu yako ni mteja. Haya, nani Loise akamuelezea story yake, akamwambia hata vile alipiga piga malaps kwa mabeshte nini nini nini. Ah, nani Oscar akamwambia hata juu ya hiyo story mimi sikuacha, acha twende tu pamoja. Ya twende tu tujaribu maisha sasa. Juu sasa uko na boli yangu. Ah, wakachukuana. Bahati nzuri Oscar juu alikuwa anafanyanga engineering hizi za stima, bahati nzuri akapata job. So ile job yenye alipata ikakuwa sasa at least inaweza wafanya nini, inaweza wa sustain for this period. Yeah, na ikafika sasa around silikuwa sasa after 6 months sasa hapo 7. Ikikuja kugonga mwezi wa nane, Oscar akaitwa tena kazi ya Marsabit. So alihave kusonga sasa, ilikuwa sasa ya stima, so alikuwa ashaachananga na ile ya setbook. Akakimbia sasa wapi Marsabit. Sasa si nani ameachwa peke yake pale hivyo. Wazazi wa Oscar, before hata aende Marsabit alichukuanga Loise akampeleka kwao akamintroduce, yeah, aka make sure wazazi wake wanamjua and everything. So hakukuanga na worry sahi. But sasa hawakuanga wanajua sasa this time Loise amekuja, sasa imefika time ya kuzaa, hakuna mtu angemsaidia. So I think kuna hiyo majina nini ingi ilimwagikanga. Alafu sasa majirani ndo walikujanga wakamsaidia. Sasa kuna dereva alichukuliangwa akawapeleka wa taxi. Huyu dereva alizungushwa juu Loise alikuwa anapelekwa mahospitali anakataliwa, mahospitali anakataliwa. Unajua hii sasa hii inaendelea kujihesabu, hii ni ndio inajihesabu. Sasa venye imejihesabu, huyu dere hii ni do anafaa alipwe. Na sasa hao majirani hawana do, Loise hana do. Aya, wakaenda bahati nzuri wakafika Thika level 5 wakaingia. Kuingia Sasa dere akaambia nani? Akaambia Loise, mimi sasa juu hii kustruggle yote naona, alafu naona condition yako bado, juu maji ilikuwa inaendelea kumwagika, condition yako iko so critical sana. So what tutafanya hivi, wewe kenye hadi alimbuyanga hadi besheni, na kuna hizi vitu unahitajikanga nazo ndio uingie kwa hosi kama ulikuwa unaenda ku give birth. So hiyo alimbuyanga na akamwambia, wewe kenye utafanya, mimi sitakuitisha hii do ya hii kukuleta hadi hapa. Wewe fanya aje, wewe enda ushughulikiwe, ukikuwa sawa na upate do, what you love to do, utanitumia tu do yangu, mimi sina shida. Yeah, na akamwacha na akampea hizo vitu alikuwa amembuyia juu aliona sasa Loise hapa hakuna do yenye alikuwa nayo. Haya, akaenda. Yeah, na hiyo ilikuwa kitu mzuri hiyo dere alifanyanga, at least alielewa na akacheza kie. Loise ameingia pale, wamechelewa kumshughulikia. So ule mtoi amechoka. Alafu kuna hiyo njia wanapitianga, so I think ilikuwa imefungika. So na ule mtoi amechoka. So by the time anakuja after 3 days ndio alikuja wakamshughulikia. By the time ule mtoi anakuja kuzaliwa, alikuwa ashachoka. Alafu alikuwa amekunywa ile uchafu ya nini, hiyo maji maji na hiyo uchafu. So ametoka na ametoka akilia immediately. Sijui ni nini inakuanga like mtoto akilia immediately nini hukuwa, but alikuwa anasema mtoto alilia immediately then akatoka. Kutoka, madaktari hawajamuelezea that mtoto ako na hiyo cerebral palsy. Hakuna mtu alimwambia. So wamekuja tu wakakaakaa, then after sijui watu nini ili happen after wamekaakaa, ndo daktari akamwambia aje, mtoto wako amezaliwa na hakuambiwa immediately, like after hapo wakatoka wakaenda. So hii time mtoto anaendelea kugrow na kuna madam fulani walikuwa wamezaa almost the same time, anakuja kunotice that huyu mtoto mwingine ako anaendelea, like unaona ile growth yake, kuna vitu ana like, kuna hadi maybe anajaribu kukaa chini vizuri nini, but huyu Karis, huyu sasa mtoto wake alikuja akamwita Kariuki. Karis hakuanga like wanaenda the same pace na huyu. Huyu alikuwa anakaa ni kana delay. Then unapata ile shingo like ina like ukiacha Karis hapa utapata tu ako hivi, like shingo ina bend nini. Yakwa but hakuichukulianga serious. Akakuja like sasa ile time unasimamishanga mtoto like kwa nini, kwa mapaja unamwekelea hapa, mguu zinashikilia hapa. So ana notice that Karis anakanyaga na nini, na nguvu sana. Yeye anadhani Karis ako na nini, ni nguvu mingi ako nayo, so alikuwa anafurahia sana. Alafu Karis alikuwa ashindanga mkono ziko hapa, so alikuwa anasema like alikuwa anaonanga Karis akiwa cute akiwa hivyo, alikuwa adhani hiyo ni design tu amekaa hivyo like ako cute, haku notice ingi. So ndo after sometimes akaona hapana, hii kitu ni kama imekaa like kuna vile kuna kaa kuna issue. Akasema acha aende hospitali. Kwenda hospitali ndo anaambiwa manzee, mtoi saizi hata ako na blindness ya na ako na ugonjwa inaitwa cerebral palsy, na saizi kenye anaweza tu tegemea ni nini? Ni therapy. Hiyo therapy manzee, hiyo ndio inaweza mfanya survive. Manzee mama Karis akashtuka. Akashtuka mbaya juu sasa as in ilikuja like ni kitu hakuwa ana expect. Kumbe ni ile uchovu ilikuanga like kwa hiyo period ya kuzaa na hiyo kukalishwa, hiyo kucheleweshwa, like kushughulikiwa na madoki. Manze hiyo ndio ilicause hizi vitu zote. Juu kama wangemshughulikia mapema, manze Karis angetokanga akiwa tu mtoto wako ako normal, angetoka mtoto ako na disability. Sasa ikabidi sasa manze aanze kutegemea nini hiyo sasa therapy. Juu sasa ilibidi sasa wameanza kumshughulikia therapy. Ai, sasa Oscar naye kukuja, uzuri wa Oscar kukuja, yeye akukujanga akaanza like, unajua kuna vile unakujanga unapata msee like wife amezaa mtoto ako na disability, in most cases unapatanga msee anaruka hizo story like anawaachanisha nini. Ai, yeah, Oscar venye alikuja walivumiliana, then wakakuwa sasa like sasa wanahitaji support and everything. Kuna boys fulani anaitangwa, I don't know his name, but anakuwaga na channel ya YouTube ya Comrades Flavor, anafanyanga loyalty test. Huyo ndo alicome up at least akawaokolea, like akajaribu ku raise funds na wao at least wakapatanga hiyo ya kuendanga na kurudi. Hiyo unajua sasa like Karis anahitajingi hadi wale wanafanyangwa the hiyo therapy. Ni therapy tano, sijui kuna physiotherapy, kuna gani, ziko tano. Huyo ndo aliwaokolea at least wakakuwa wanapata hiyo, walipata hiyo support, wakakuwa wanaweza endaenda hadi ukiangalia kuna party walikuanga na wao. Yeah, na sasa until now Karis ako 3 years old, bado anategemea therapy. Yeah, na mi like juu hii ni story manzee niliona ni poa tupige. Yeah, na akiipiga tulikuanga NTV manzee, nikaona ni poa tupige at least hata tupige Loise support.
Yeah, na Oscar na ndio nani Karis apatange hata kakitu manze pale afurahiange manze. Juu hii ni condition ya God, hii si kitu yenye ati mtu alikosa ama nini. Yeah, na ilikuwa naweza sema God's plan, but sometimes at least sometimes tunaweza sema manze hiyo ni failure ya madoki. Madoki sometimes wanafaa kuange serious, wachukulie vitu zingine serious. Kuna emergency zingine manze lazima ushughulikie. Juu wangeshughulikianga Loise immediately, hatungekuwa na anything kama hii yenye lingekuwa ili happen. So na juu guys, nyinyi ni watu wangu wa nguvu sana. Mi nilikuwa naomba kitu moja. After the video, hata si after the video, video ikiendelea hapo chini nitaweka namba ya Loise. Yeah, I guess italeta Loise Mutunga. Yeah, mnaweza tumanga kakitu huko, unaweza hata tuma 100, 200 nini, iende tu kwa mama Karis pale, at least pia anaweza nunulia Karis kitu kidogo hapo kama maziwa nini nini nini, manze tu support pale. Yeah, and that's the story of today manze. It was a bit emotional. Yeah, si story yenye tunaweza sema manze ilikuwa story inabamba. Yeah, let's support Loise. Yeah, and guys, let's meet to our next episode manze. Ciao man.